Ni mwema Kila wakati.
Kila wakati. Mungu ni mwema.
Wapendwa katika Kristo, katika maisha kusema kwa heri ni sehemu. Kila mtu anahitaji kusema kwa heri wakati fulani au wakati mwingine. Ni muhimu katika mahusiano yetu na kila mmoja wetu, na ni muhimu katika ukuaji wetu kama wanadamu wanaoishi wenye upendo waliojazwa Roho. Wapendwa, hakuna mtu anayeweza kubaki na mtu ana kwa ana milele kabisa. Sote tunahitaji kufanya safari kwa ajili ya bora ya kesho, lakini wakati wa kutengana ni mgumu sana kustahimili. Hii wote tunapita. Mwanafunzi anapaswa kuachana na wazazi ili kufuata masomo ya juu. Mwanajeshi anahitaji lazima aachane ili kuitumikia nchi. Na mzazi, baba anahitaji kwenda toka nyumbani kufanya kazi, kutafuta chakula kwa familia. Ndugu zangu, kila mmoja wetu anahitaji kusema kwa heri wakati fulani. Hata mimi mwenyewe, mimi ni mtoto wa pekee katika familia, mtoto mmoja tu, lakini nililazimika kusema kwa heri kwa familia kwa ajili ya huduma niliyokabidhiwa. Hata hivyo, kuna vipindi vya kawaida tunapokutana na kutumia wakati wetu pamoja, lakini mara nyingi mimi huwa mbali na wapendwa na wa karibu. Ndugu zangu, kutengana ni sehemu ya maisha. Inasemekana dhamana ni nguvu sana na wapendwa tunapokuwa mbali. Mama yangu hujaribu kunipigia simu mara kwa mara kwa vile niko mbali sana nchi nyingine naye, lakini kumbe ninapofanya huduma yangu mahali fulani karibu naye alikuwa hapigi simu mara kwa mara, lakini bila shaka angeuliza kuhusu ustawi wangu. Ni kweli kwamba tunapokuwa mbali tunatamani sana kukusanyika na upendo kuhisiwa sana. Upendo huchanua sana tunapokuwa mbali sana pia. Lakini leo Maria, Yusuf, Gomo, unapowaacha wazazi wako utawakimbia au kuwakosa kabisa, bali unaenda kuanzisha familia yako mwenyewe kulingana na mpango wa Mungu katika maisha yako. Utachukua jukumu jipya na muhimu sana katika maisha yako. Utakuwa mke wa mumeo, mama wa mtoto wako na jamaa kwa watu wa karibu wa kundi la familia unakoelekea. Ikiwa baba ndiye kichwa cha familia, basi mama anasemekana kuwa moyo wa familia. Kwa vile moyo ndio unaozunguka damu kila kona ya mwili kwa namna sawa, ni wewe unaiweka familia pamoja na kunyonyesha kwa upendo na uangalifu. Mama ana jukumu muhimu sana katika familia. Hapo mwanzo Mungu alisema alipounganisha mwanamume na mwanamke katika ndoa kwamba hawa wawili watakuwa mwili mmoja. Kwa sababu hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, nao watakuwa ni mwili moja. Hii sio kwa mwanaume pia na mwanamke pia. Hii inasema Mwanzo sura ya 2:24 na pia katika Mathayo sura ya 19 na Marko na pia Waefeso mstari ule ule. Huu utakuwa ni wito wako mpya kwa manufaa makubwa zaidi ambayo umewaaga wazazi wako, ingawa ni vigumu kufanya hivyo. Leo tunapokusanyika wote, ndugu zangu, kuzunguka madhabahu